Almadad Maula Husul, Almadad Maula Rasul, Almadad.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu waangaliaji Waislamu na msiokuwa Waislamu, maandamano haya leo kwa mujibu wa tarehe au historia ni mwezi 28 Safar au mwezi 28 mfunguo 5, ambayo ndiyo siku ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliaga dunia. Kwa hiyo Waislamu hawa waliokuweko katika masira hii ni kuelezea hisia zao za kuondokewa na kiumbe huyu mtukufu ambaye si tu alikuwa ni rehma kwa Waislamu bali alikuwa ni rehma kwa binadamu wote wakiwemo wanyama na wanyama, kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu amezungumza katika Qur'ani tukufu, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, kwamba hatukukutuma wewe isipokuwa kuwa ni rehema kwa ulimwengu na walimwengu wote au vilivyoviwemo vyote ndani ya ulimwengu.
Ikiwa Mtume Muhammad aliweza kuweka mwaka mzima kwa kufiwa na ammi yake Abu Talib na kufiwa na mkewe Mama Khadija, akasema kwamba huu ni mwaka wa huzuni, inakuwaje sisi Waislamu tunashindwa kuweka japo siku moja kuomboleza, tukasema siku hii ni siku ya huzuni kwa kumkosa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ali? Hivyo ndugu zangu, leo tunakumbuka siku ambayo ameaga dunia mbora wa wabora, kiumbe bora ambaye hakuna baada yake na wala hatapatikana baada yake kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Kwa nini katika jamii za Kiislamu, katika jamii za mataifa mbalimbali zinakumbuka watu wao endapo wataondoka duniani? Mpaka Watanzania wana siku yao wanaita Nyerere Day, mpaka Wazanzibari wana siku yao wanaita Karume Day, wote wakikumbuka mchango ulioletwa na viongozi wao. Je, sisi Waislamu ndugu zangu, mtume wetu hana mchango wowote? Tunawaomba Waislamu wote kama kweli ni wapenzi wa mtume, tusimbakishe kwenye maulid, vile vile tumuenzi katika kifo chake, kwa sababu maswahaba walilia siku waliotokewa na Mtume Muhammad, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na saa zangu Waislamu wenzangu duniani, tushiriki katika kumbukumbu hii ili tuweze kusoma historia na baadhi ya yale aliyofanya Mtume, tukiangalia akhlaki ya Mtume, tuangalie maadili. Sasa hivi ulimwengu umeharibika, tuangalie Mtume alikaa vipi na jirani zake, Mtume aliamiliana vipi na watu ambao si Waislamu, Mtume aliamiliana vipi na watu ambao ni Waislamu. Kwa hiyo yote haya Mtume katufundisha